Okay, what's up ladies and gentlemen? Welcome back to my YouTube channel. Kwa mara nyingine tena na kukaribisha katika YouTube channel ya Bwana Talent bana. Sisi ni familia na sisi ni watu ambao tunapeana vitu vizuri for free kabisa. Na kama ndo mara ya kwanza unaniona, basi subscribe ili usije ukaja kunipotea. Leo niko hapa kwa ajili ya kuelekeza lile tatizo ambalo watu wengi wamekuwa wanakutana nalo la biti kukimbia haraka haraka pale unapoweka katika Cubase. Inawezekana hili tatizo halijawahi kukupata, lakini tarajia litakupata muda na dakika zozote zile. So nini cha kufanya inapotokea umeweka beat katika Cubase na imeanza kukimbia haraka haraka? Haijalishi ni Cubase namba 5, ni Cubase namba 10, 12 au E13. Hichi ambacho nakielekeza ni kitu ambacho unaweza kwenda kuapply katika Cubase yoyote. Okay, so nini ambacho unatakiwa ufanye ukiweka beat yako ukiona inakimbia haraka haraka na hujui nini cha kufanya? Njoo hapa katika hii imeandikwa media, okay? Bonyeza hapo media, beat yako si ndio hii hapa, umeona? Njoo hapa kwenye media, bonyeza hapa open pool window. Bonyeza hapa open pool window, njoo hapa, fungua hapa katika audio, tafuta beat yako ilipo. You see, mi beat yangu imeandikwa hapa oya, sawa? Utaikuta hii oya hapa imepigwa tiki, sawa? So kuta hivi hii, ukikuta hivi imepigwa tiki, unachokifanya wewe ni kutoa hii tiki pap, afu baada ya hapo kama itaendelea kufanya hivyo basi double click hapo, andika tempo ya beat ambayo umepiga katika FL hapo, sawa? Lakini kama kutakuwa na hichi kinukta na ukishakitoa beat itakuwa imekaa vizuri, basi we acha hivyo hivyo. Kama itaendelea basi hakikisha una double click, kisha leta hivyo, unaandika tempo ya beat, unaweza okay, na hilo tatizo litakuwa limekuisha kabisa ya beat kukimbia haraka haraka. Wengi wamekuwa wanakutana na tatizo lakini wamekuwa hawajui namna gani ambavyo wanaweza wakalisolve, au sio? Hivyo ndio namna ambavyo tunasolve tunapokutana na changamoto kama hiyo. Mimi sasa lingine bana, naitwa Talent. Kama ndio mara ya kwanza unaniona, sio kusubscribe. Kwa wale ambao wako nje ya Tanzania, USA, South Africa, Burundi, Kenya, Zimbabwe, Morocco, Saudi Arabia, Canada, whatever, wasiliana mimi kupitia namba zangu ambazo ziko hapo chini, utanipata WhatsApp, tutaongea na kusaidiana katika zile changamoto ambazo umekuwa ukipitia. Aidha unataka programs, aidha unataka elimu, aidha unataka private class, online class pia inapatikana. Yeah, so mimi ni kwake bwana, nasema mwisho wa video hii ndo mwanzo wa video inayofuata. Nikutakia kazi njema na mafanikio mema. Bye bye.